Kituo hiki cha zimamoto cha Koja kilichoko katikati mwa jiji la Nairobi kilijengwa mwaka wa 1907. Wakati huo mnara huu ukiwa ndio mnara mrefu zaidi jijini Nairobi. Tangu wakati huo huduma za zimamoto jijini Nairobi zimekuwa zikitegemea eneo hili, kwani hapa ndipo pilkapilka za kuendesha shughuli hizo hufanyika.
We are doing 3 more fire stations currently. 2 are already ready for occupation.
Lakini miaka inavyosonga ndivyo huduma za zimamoto zinahitajika kila mara kwa sababu ya idadi ya wenyeji wa jiji kuongezeka hadi sasa kufikia milioni 5. Lakini ni afueni miaka 57 baadaye, hiki ni kituo kipya cha Waithaka mtaani Kawangware kikiwa tayari kwa matumizi baada ya kukamilika. Kimechukua muda wa miaka 2 hivi kujengwa na sasa kiko tayari kwa matumizi na wenyeji wa maeneo mkabala nacho.
We have built 3 more new fire stations. That is Kangundo Road, we have Waithaka, we have Ruaraka, that is also coming up. Kangundo Road and Waithaka is 99% complete. We want to devolve functions to the 17 sub-counties. That's to make sure that every area that has an informal settlement and also the central business district is taken care of.
This will be very vital in serving the western part of Nairobi, that is Westlands, Kangemi, Kitisuru, Mountain View, Kawangware, Kibera, Dagoretti South, Dagoretti North, and parts of Kiambu. It's very close to Kiambu, which is Kikuyu and Dagoretti Market, and Karen also.
Eneo hili lilikuwa kipande cha ardhi ambacho kilikuwa na mizozo kati ya makundi hasimu. Yadaiwa kuwa sehemu hii ya ardhi iliuziwa na baadhi ya watu waliotaka kujenga nyumba za kibinafsi. Ilibidi viongozi wa eneo hili kumtafuta Gavana Sonko kuingilia kati.
Then we are recruiting also staff. We have challenges in terms of staff shortage, so we are recruiting 200 firemen and women by the end of this financial year.
Lennox Sengre, Runinga K24, saa moja.